Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa. Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
So mnaona kiburi. Mnaona kiburi ya mamako? Eh?
Ameambiwa kusikia.
Ni nini tena? Umeona kiburi ya mama yako?
Kiburi.
Umeona ama bado unashtuka?
Umeona daktari sasa. Umeona daktari?
Akili yuko hapa.
Daktari umeona? Ulisema si daktari, ulisema si daktari.
Daktari.
Ulisema si daktari. Ulimuita mganga.
Samea tu. Kuna venye unaweza wasamea hao.
Hakuna. Msamaha hakuna.
Ulimuita mganga. Ulisema si daktari.
Si uliniita mimi ni mganga.
Ukasema yeye ni mchawi.
Mimi ni mchawi, mimi ni nini? Sasa hata ukiniita daktari ni nini, hakuna kitu naweza sema.
Rudi sawa.
Utarudi sawa, bora mali zetu zikirudi.
Siku ingine.
Ongea na FIDEL ndio hapa FIDEL.
Ongea na FIDEL. Sisi hata hatuna mabaya.
Unaweza ongea na FIDEL.
Sasa nauliza sasa gani mimi? Hii kiburi yao. Nenda kama nini yangu.
Hizo siku zote mlikuwa mmepanga tu kutufanyia hivi.
Sasa ilibidi tutembee.
Umeona kuwa mpole?
Sister yako alinifanyia hivi, mbona alinitenda hivyo?
Tutembee.
Mwenyewe ni mwenye kiburi sana.
Sana. Eh?
Imebidi tutembee sasa.
Si waongeleshe tu watusaidie.
Mimi mbona niongeleshe na mimi ulinitusi?
Na si wewe pia mpaka ukamwambia yeye, "Nyamaza."
Ongelesha, Wa?
Sema ya.
Mimi siwezi kusaidia, ulisema siwezi saidia mtu. Mbona nikusaidie?
Mimi nilikuwa mchawi.
Okay, niko na swali. FIDEL alikupea pesa? Ashakutumia pesa? Ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Ongea ukweli. Ukidanganya tu akusaidiki. FIDEL alikutumia pesa upee mtoto ya hospitali.
Na hiyo pesa ilienda mbona
Mbona ulikuwa unadanganya? Eh?
Peleka mtoto hospitali.
Eh?
Lakini mbona ulisema siku?
Ah, ulimpeleka hospitali ukweli? Mtoto alikuwa mgonjwa kweli?
Nilipea bibi yake.
Hapana.
Eh?
Nilipea bibi yake
Na alikana.
Na bibi yako mbona alikataa?
ampeleke mtoto
Ongea ukweli.
Ni kweli.
Eh? FIDEL alikutumia pesa? FIDEL kumbe ulimtumia.
Nilikuwa naongea ukweli, siwezi danganya.
FIDEL alikuwa anaongea ukweli.
Ya kiburi sana.
FIDEL alikuwa anaongea ukweli. Hao ndio watu walikuwa watu wabaya, walaghai FIDEL kila kitu.
Lakini si unisamee tu FIDEL.
Mimi nikusamea aje? Ongea na daktari. Mimi siwezi kusaidia. Ulisema siwezi saidia.
Mimi si daktari, mimi ita mchawi.
Alikuita mganga.
Ita mchawi na mganga, si ndio ulikuwa umeita? Sasa hii kwa nini imetokea ni daktari?
Wapate adabu kidogo.
Mimi hakuna msamaha yote nitafanya.
Mimi nataka tu ni nyumba yangu na mtoto wangu. Si mmenikataza sister yako? Mtoto wangu na nyumba yangu. Mimi nataka.
Eh?
Sasa mimi peke yangu nitakusaidia aje? Sister yangu ametokea mahali.
Babaka kwa wapi?
Anaweza ongea.
Na mlidanganya.
Babako ako wapi?
Hatujui mahali baba ako.
Ongea ukweli ama daktari pia.
Baba alitoka.
Daktari ako hapa ataongea ukweli.
Baba alitoka.
Akaenda wapi?
Hatujui alienda wapi.
Najua
Si daktari
Ongea ukweli.
baba yuko
Ongea ukweli.
Wacha daktari atusaidie.
Ah, ongea ukweli, daktari ndiye atakusaidia ukiongea ukweli.
Alitoka.
Akaenda wapi?
Unaona tu hao walileta mahari. Kesho yake kuamkia baba akatoka akaenda.
Bila kuambia ameenda.
Bila hajarudi hadi wa leo.
Hata leo
Hakusema anaenda wapi.
Daktari, unajua huyu ana bado wanaficha vitu.
Ongea ukweli tusamehe.
Hiyo ndio ukweli.
Ongea ukweli usaidike.
Alitoka akaenda.
Ukweli, ukweli hakuna hapo.
Ukweli.
Mmefurahia sana mali.
Babako alienda
Uongo ndio mimi naona iko hapo,
Alienda.
Wapi?
ukweli hakuna.
Hatujui alienda wapi.
Oh, oh,
Ako ama yuko?
Hayuko kwa boma.
ndio.
Haya basi daktari, ama tuwaache hivyo juu ni kama mtaki kutuambia ukweli. Twende.
Sema ukweli.
Hapana,
Itabidi waache hivyo.
msiende.
Ulikuwa na kiburi.
Unataka mamako kwa hivyo?
Hapana.
Asiongee ukweli.
Ongea ukweli.
Hatujui mahali baba. Nimesema ule ukweli mimi najua.
Hakuna.
Hakuna ukweli.
Ongea ukweli usaidike. Ongea ukweli.
Ukweli utafaidika.
Baba ako wapi?
Kama kuna ukweli, oh, basi.
Hatujui mahali baba ako, lakini ukweli ni FIDEL alinitumia pesa wakati mtoto alikuwa mgonjwa.
Aha. Mhm.
Mimi na nikapea bibi yake akapeleka mtoto hospitali.
Na alikana.
Mtoto mbona bibi yake alikaa?
Aliniambia tu niseme hakunitumia pesa.
Na mbona mkutaka nione mtoto wangu?
Na kwa nini ulikuwa unakataa? Si wewe mwenyewe ulikuwa unakataa.
Hata mtoto si wa FIDEL.
Eh.
Eh?
Ha?
Mtoto si wa FIDEL.
Mtoto ni wa nani?
Ni wa nani?
Mtoto wa nani?
Wa?
Nani amesema?
Mtoto ni wa FIDEL.
Nani amesema?
Mtoto ni wa FIDEL.
Okay, niulize.
Ah,
Okay, ama unajua daktari ama anamaanisha juu FIDEL aliacha huyo bibi akiwa na mimba, sasa juu huyo alikuwa analala na yeye ndio alimpea mimba ama mnamaanisha aje?
Na mimi.
Unamaanisha nini kwenu?
Mimi najua mtoto ni wa
Unajuaje ni yake? Na FIDEL ndiye alipeana mimba akitoka kwenda nje.
walikuwa bado. Sasa hapo sijui msichana, mimi sister yangu aliniambia mimba si ya FIDEL.
Mwenye kupatia mtu mimba si ndio mimi najuanga ndio mwenye mtoto.
Alikuwa anataka tu FIDEL juu alikuwa na pesa.
Mm.
Alikuwa
Ni pesa zake wanapenda kula.
Okay.
Alikuwa anataka FIDEL juu ya pesa.
Oh.
Oh.
Ni kumbe mlikuwa walaghai.
Sasa si tusaidie daktari.
Okay, na niulize. Ni kama unajua vitu mingi. FIDEL alifanya nini?
Hapo sijui.
Accident. Ongea ukweli.
Hapo sasa sijui.
Ndio kweli.
Mimi nashangaa mnasema
Mnajua,
Huyu ni sister yako.
hapa sister yangu na huyu ndio
mnajua, mnajua.
Ni sister yako, unajua vitu mingi sana.
walisababisha. Walifanya nini?
Alitumanisha mwingine accident.
Aje.
Ni alifanya.
Si ndio FIDEL iko hivi?
Aje sasa.
FIDEL hivi unapata si alipata accident huko Germany.
Accident utumanishie.
Si ndio inatumwa?
Sasa hizi umenyenyekea na zile ulikuwa ukiinuka huku ukiongea vibaya.
Daktari si ametuma yake kwa hapa unamkaona.
Mm.
Kitu wanasema ni ukweli daktari?
Inakuja kwa upepo.
Na kwa swali moja, unataka mama yako aishi hivi?
Unataka ishi hivyo ama tuende?
Hapana.
Sio kweli.
Unataka aishi aje?
Siongee ukweli ama tuende?
Ongea ukweli.
Mimi nimeongea ukweli yote yenye najua.
Nataka hizi vile hivi.
Mnisaidie tu. Siongeleshe.
Sasa utasaidiwa mali, tukipata mali zetu, FIDEL achukue mtoto wake na msichana wake.
Unajua sasa daktari akishawarudisha kila mtu ako sawa.
Mm.
Sasa tunaweza ongelesha Tasha.
Daktari
Afanye nini?
Hakuna, hakuna.
utawatengeneza tu baadaye.
Muongeleshe Tasha afanye nini?
Awatengeneze tu.
Baadaye.
Niongeleshe Tasha.
Afanye nini?
Si tu
Eh?
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Mama FIDEL, hebu ongea na huyu.
Huyu msichana alikuwa na kiburi, hakuna kenye naweza naongea na wewe baba FIDEL.
Sana.
Siongea na yeye.
Hawezi tengeneza saizi.
Hii familia ilikuwa familia ya kiburi sana.
Ya kiburi tupu.
Sana. Sasa angalia sasa.
Vile walitufukuza.
Okay, daktari, nyinyi ni Wakamba. Kuna venye umesikia mamake anaongea kama mtu Mkamba hivi.
Wakamba.
Mbona mko na hiyo tabia? Na watu si wengi wanakuanga na hiyo tabia.
tabia gani unasema wewe?
Ya Wakamba.
Tabia ya Wakamba ya ujeuri.
Hata si ujeuri, hiyo yenye mnafanyia mwingine kumwibia, kula pesa yake.
Mwingine mnaanza
Mimi sikukua.
Au kukua, unaweza ongea ukweli ama tuende?
kurogaroga.
Nimeongea ukweli yenye najua.
Haya basi hata si tuende. Ukiwa ready utatuita.
Ah, msiende.
Ukiwa ready,
Ngoja sisi tuende.
Sema ukweli ndio hata
ukiwa ready,
Sisi tuende.
utasaidiwa, lakini sasa usiposema ukweli utasaidika aje?
ukiwa ready utasema.
Ni
Mimi nimeongea ile
Si
Sahii
ukweli yote najua.
useme.
bado hujakaa ready.
Ongea ukweli.
Si ndio hujakaa ready?
Na
Niko ready kuongea.
Sema.
ulikuja na madharau mengi ukisema huyu si daktari, sio nini, lakini sasa umejionea na macho yako mbili kwamba ni daktari wa kweli.
Mm.
Ukatoa ulichapa mama FIDEL ile siku mkipigana mkamtoa damu.
Wakaniumiza.
Haki. Sasa hivi umetaka kwenda kuchapa FIDEL, unamchapia
Wakachukua bado mali zetu.
Yeah.
nini?
Najua sasa FIDEL tu ndiye amesababisha hizi maneno zote.
Hmm?
Si mimi. Mimi nilikuja kwa
Sio ni
Si ndio wewe ndio
upole mkatufukuza kwetu.
ni sister yako.
ulileta hawa. Sasa hata vile unaongea hivi unajua vile bibi yako anakaa. Vile anafanana.
Unajua ile
Tulikuja mara ya kwanza.
Anakaaje?
Anafanana samaki. Kuna mavitu kama za samaki huku.
walitufukuza.
Hiyo bado, hiyo bado.
Tulikuja tuelewane na nyinyi.
Mhm.
Wakatufukuza.
Mnakumbuka mlitutandika, mkatufukuza.
Si anakaa kama samaki huku
Wakatutandika
Tukuje bado hapa
na huku.
Eh.
kuongeleana.
Oh, tumbo na miguu bado.
Daktari unasikia?
Usiendelee hapo.
Na tumesema tumbo ya mguu bado
Mwachie tu hapo.
Bado hujafika.
na mgongo bado
Ah, daktari mwachie tu
Bado.
na mgongo bado.
hapo.
Mrudishe vitu zetu zote na kiburi
Sasa
Rudisheni kwanza.
mko
itabidi uende uongee na
Si daktari aturudishie baba nyumbani sasa ndio waongee vizuri na arekebishe hawa warudishe sawa.
itabidi uende uongee na sister yako
Mm.
Sister yangu sasa yeye hata hawezi ongea.
muelewe.
Hizo vitu zinamuasha eh.
Haizi ongea. Sasa utaongea nani? Daktari ataongea nani?
Ah ah.
Daktari sasa arekebishe hawa.
Acha nikwambie, unajua daktari anajua venye anafanya.
Ah. Si ndio?
Huyu msichana yeye afunguke tu roho.
Ndio hataki.
Ndio hataki kufunguka.
Afunguke roho, nasema ukweli.
Uliambiwa ufunguke roho, watu wenye wasaidike.
Nasema ukweli, sema ukweli wa mambo upate usaidizi.
Funguka roho, watu wasaidike. Ama tuende,
Ile ukweli iko mimi nimesema, hiyo ndio najua.
Oh, hiyo utakaa eh?
Wewe zidi kuficha daktari. Na mimi nafikiria ni kama tunaweza enda sasa.
si ndio?
Ah, msiende.
Tunaweza enda.
Tunaweza wacha hawa.
Time imefika ya kwenda.
Imefika FIDELIS.
Sasa
Ah, msiende.
Hebu tuende.
gani nyingine?
Ah, msiende.
Wacha tuende.
Hapana, hapana, tutaendelea
Ah, msiende, msiende.
Wacha tuende.
Itabidi tuondoke sisi.
Ah,
Haya basi,
Sasa si
mzee.
tuambie ukweli.
useme.
Sema ukweli sasa.
Ongea ukweli. Aha.
Uko na ukweli sema.
Eh, sema ukweli.
Mimi nimesema ukweli, FIDEL alimtumia pesa.
Tuseme ukweli.
Baba ako wapi?
Baba.
Hatujui mahali baba alienda.
Oh.
Juu daktari anajua kwenye baba yenu wako na bado usemi ukweli.
Sawa basi. Sawa, siku yenye watajua watatutafuta.
Mtatutafuta.
Siku yenye utajua utatutafuta.
Sasa mimi sijui mahali baba ako.
Wewe
Mimi nakwambiaje?
Oh.
Si mlinikataza sister yako?
Utajua.
Eh.
Ha?
Fidelis, hebu tuende.
Si mlinikataza sister yako? Ha?
Mm.
Sema yama hapana. Chenye nataka ni mtoto wangu, hamwezi nikatazeni damu yangu, si ndio?
Mm.
Na nyumba yangu. Mimi naachana na nyinyi.
ni nini? Itabidi ukashikane na watu wa kijiji.
Basi mtusamee tu.
Sikiza. Kama mzee hayuko, enda ukatafuta watu wa kijiji wale wazee.
Kwani msamaha
Wenyewe
Ukuje muombe msamaha.
unatafuta na force. Ati basi mtu ule anataka msamaha na basi tusamee.
Mzee ako wapi? Tuambie ukweli, mzee ako wapi?
Hatujui mahali mzee yako.
Ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Unataka mama yako aishi hivi?
Utajua.
Unataka mama yako aishi hivi?
Ako wapi?
Mtaendelea kuishi hivi.
Ako wapi?
Ako tu.
Ala.
Ay.
Hey.
Sema.
Ako wapi?
Msaidike.
Amemficha kwa nyumba?
Tutulie tusikie Baba FIDEL. Ako wapi?
Alienda kwa
Eh?
Wapi?
Kama unapenda mama yako sema ukweli.
alienda kwa ngol yangu mwingine
Kufanya nini?
Oh, unasikia sasa?
Kufanya nini? Kufanya nini? Lakini anakujanga.
Unasikia sasa?
Lakini anakujanga kwa nyumba.
usiku.
Usiku.
Oh.
Oh, kierere.
Ah, FIDEL umesikia?
Hii mambo umemaliza hii.
Ay.
Hey.
Nilisema.
Mzee ameficha mambo.
Ukweli inaonekana.
Nakwambia
Aki.
Anajua.
ukweli sasa imejulikana.
Unajua mambo ya accident? Sema ukweli.
Hii sijui.
Sema ukweli. Ena uwa.
Ay.
Wewe anajua kila kitu. Si unaona kama wengine anasema jui, alafu anarudi anasema.
Wewe unajua kila kitu, ametupeleka aje hivi, tayari amekuja kusema ukweli.
Anajua.
Sema ukweli.
Vile FIDEL alipata accident, huyu anajua vizuri.
Ako wapi? Unajua?
Anajua kila kitu.
Bila daktari amesema anajua.
Eh?
Anajua.
Unajua mambo ya FIDEL? FIDEL anajua.
Fungua roho, msichana wetu, fungua roho.
Anajua.
Mama nifanya hivi.
Sio mimi,
Ni nani?
ni sister yangu.
Unasikia?
Mbona alifanya?
Eh.
Mi sijui alifanya, alafu ndo akakuja kuniambia baadaye.
Ndio wapate pesa wakule.
Wow.
Na wewe ulimwambiaje?
Wewe ulimwambiaje venye alifanya?
Atakwambia.
Mi nilishtuka tu,
Ukashtuka alafu ukafanya nini?
hakuna kitu ningefanya.
Wa
Ikishatendeka ilikuwa ishatendeka.
Sasa alikwambia after.
mfanyie kijana yangu hivi.
Aliniambia baadaye.
Alikwambia baada ya shafanya.
Kaniambia kuna ya mzee mwingine ambao walishirikiana kufanya.
Mm. Walishirikiana na mzee mwingine kufanya hivyo.
Si nilisema.
Unaweza ongea aje wewe? Unaweza ongea aje?
FIDEL, wacha kumpiga kwanza. Wacha kumpiga. Wacha tuambie kila kitu.
Mbona sasa hata unadhani mama yake afeel vizuri?
Hii alifili
Unasikia kunifanyia kijana hivi hukujua aje?
Mimi sikujua, sio mimi. Mimi sikujua, alikuja kuniambia baadaye.
Unaweza kunifanyia kijana hivi alafu nyinyi mnasema juu ya familia yenu iwachiliwe.
Walifanya
Baba FIDEL unasikia hiyo kitu aki?
wakakuja kuniambia baadaye.
Nasikia hata mimi nashangaa.
Baba Fidel simama na msichana.
Usimpige.
Mimi
Wacha
Unaweza kusimama wewe na
sikujua,
wacha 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 hasira.
ananifanyia kijana hivi?
Wacha hasira.
Mimi sikujua, alikuja kuniambia baadaye.
Alafu
Mimi sasa nisingefanya kitu, ilikuwa ishatendeka.
Ilikuwa ishatendeka na sasa hivi unasema babako na mamako
na nikuulize, usimpige mama. Mama FIDEL usimpige kwanza.
Ule sasa ndio unafaa
hawachiliwe. Hapana, huyu msichana Baba FIDEL, huyu msichana alikuwa na kiburi sana.
Sasa ile kitu tunataka kujua
ule ndio unafaa ulaumu.
Ni vile ameona na macho yake mbili.
ukweli, tunataka kusikia story yote anasema.
Na laumu nani?
Wewe tupate ukweli kwanza.
Huyu Natasha.
Si pia wewe ulikuwa umekula.
Mbona ulikuwa unajua na ulikuwa unakatiza siku zote?
Na mbona ulikuwa umetunyuku kutupeleka hivi hivi au tuambie?
Unasema unasemaje nyumba haikuwa nani?
Mama alisema tusiseme.
Mama anajua pia.
Oh, okay.
Lakini huyu msichana wacha ni muadhibu huyu msichana.
Unasikia?
Saa hii ndio unaona amenyenyekea.
Usimwadhibu. Ndio maana tuko na daktari hapa. Wacha waharibiwa na daktari.
Na mbona mfanyie hivyo mwingine hata FIDEL amekaa?
Si mimi, ni Tasha.
Ona vile Fidel sasa yako.
Mimi niliwafanyia nini baidha?
Sio mimi. Mimi alikuja kuniambia baadaye. Sio mimi, Tasha.
Nilisema watu ni watu wabaya. Kama sikusema hii kitu awali.
Mbona mfanyie hivyo mwingine na amekuwa akiwatumia pesa?
Sio mimi, msinilaumu. Mimi nimewambia tu kweli. Hata mama akijua sasa nimewaambia, hata mimi anaweza nifukuza.
Lakini bado hata wewe umekuwa kwa hiyo familia ndani.
Sikia huyu. Sikia kenye anasema.
Asema nini?
Eti mama yake akijua eti atafukuzwa.
Ai.
Juu nimesema ukweli.
Lakini ungeniambia kwa simu.
Si ungemwambia ulikuwa unaongea naye?
Alikuwa amelazwa.
Ungeniambia
Nani?
Huyu.
after nimepona.
Nasi ungetupigia sisi kama mama yake na baba yake, utueleze, utuambie kunaenda hivi na hivi na hivi.
Mimi after amepona nilikuja, mimi after ametoka hospitali, hatukuweza kuongea.
Kwa nini?
Ile siku alikuja, mimi ndio nilimuona na nikashangaa mtu mwenye nimekuwa nikiongea naye kama ako hivi.
Umeshangaa kwa nini ulikuwa unajua? Mbona ushangae?
Sikuwa najua, mimi nasema tulikuwa tunaongea na FIDEL akiwa Germany, akiwa sawa.
Mm. Mm.
Unaona? Akanitumia pesa ya mtoto ya hospitali, nikapea bibi yake Tasha, ule msichana sister yangu sasa.
Mm. Mm.
Mimi sikujua kama alipata accident.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa sister yangu aliniambia huyu akikaribia kukuja, akaniambia walimfanyia akiwa na huyu mzee wake mwingine.
Mm. Mm.
Oh.
Mmesikia hiyo baba FIDEL?
Nimesikia, nimesikia.
Mama FIDEL nasikia hiyo?
Nimesikia.
Mhm. FIDEL umesikia hiyo?
Nimesikia. Sasa huyu aitwa nani huyu?
Yaani huyu nini wenyu ndio amekuwa akifanya hizi vitu zote.
Eh.
Akiwa na
Ndio anasema mtoto ni wake. Hata unakubali hivyo?
Tasha ananiambia ni wake, lakini mimi najua mtoto ni wake.
Wewe ueleweki.
Lakini na wewe unatupelekaje? Haueleweki. Si umetuambia mtoto ni wa huyu. Tena umegeuka umesema kijana.
Unajua? Tuambie ukweli ama hapa tuende sisi.
Msiende.
Mm.
Na si useme ukweli basi, sababu
Ah, fanyeni aje daktari?
Ndio.
Twendeni. FIDEL.
Msiende.
Eh, si ondoka.
Twende.
Twende, huyu msichana bado
Tuondoke.
Twende mam.
hajafunguka roho.
Mam twende, twende FIDEL, FIDEL twende.
Twende. Twendeni. Twende, achana na yeye, achaneni na yeye.
Simu mwachilie.
Kujeni waambie.
Ah ah.
Wewe baki peke yako.
Nasema ukweli.
Achilia, twende FIDEL.
Twende FIDEL.
Twende. Twende ongea ukweli.
Ah, ongea kweli.
Twendeni.
Umetuchosha. Mimi saa zingine uko hapo.
Twende, achana na hii familia.
Baki na familia yako. Ah ah.
Ni bakini.
Na hii familia.